2. Hali joto. Kitu cha pili ni hali joto. Kila mtu anajua hali joto ni nini. Hali joto ni kitu ambacho mazingira yanayofaa kuishi kwa wanadamu ni lazima yawe nacho. Ikiwa hali joto iko juu sana, tuseme ikiwa hali joto iko juu zaidi ya nyuzi selisiasi 40, basi haingekuwa inachosha sana kwa wanadamu kuishi? Je, haitakuwa ya kumaliza sana? Je, na hali joto ikiwa chini sana na kufikia nyuzi hasi selisiasi 40? Wanadamu hawataweza pia kuistahimili. Kwa hiyo, Mungu alikuwa mwangalifu sana katika kuviweka vipimo hivi vya hali joto. Vipimo vya hali joto ambavyo mwili wa mwanadamu unaweza kufanya mabadiliko kimsingi ni nyuzi hasi selisiasi 30 hadi nyuzi selisiasi 40. Hiki ndicho kipimo cha hali joto cha msingi kutoka kaskazini mpaka kusini. Katika maeneo ya baridi, hali joto inaweza kuteremka mpaka nyuzi hasi 50 hadi 60 selisiasi. Eneo kama hilo si mahali ambapo Mungu anamruhusu mwanadamu kuishi. Mbona kuna maeneo ya baridi hivyo? Katika hayo kuna hekima na makusudi ya Mungu. Hakuruhusu kusonga karibu na sehemu hizo. Mungu hulinda sehemu zilizo na joto sana na baridi sana, kumaanisha hayuko tayari kumruhusu mwanadamu kuishi huko. Si kwa wanadamu. Kwa nini akaruhusu sehemu kama hizo kuwepo duniani? Ikiwa Mungu hangemruhusu mwanadamu kuishi au kuwepo huko, basi kwa nini akaziumba? Hekima ya Mungu imo humo. Yaani, hali joto ya msingi ya mazingira ya kuendelea kuishi kwa mwanadamu pia imerekebishwa na Mungu vya kutosha. Kuna sheria hapa pia. Mungu aliumba vitu vingine kusaidia kudumisha hali joto kama hiyo, kudhibiti hali joto hiyo. Ni vitu gani vinatumiwa kudumisha hali joto hii? Kwanza kabisa, jua linaweza kuwaletea watu uvuguvugu, lakini watu wataweza kustahimili iwapo ni vuguvugu sana? Je, kuna yeyote anaweza thubutu kukaribia jua? Je, kuna kifaa chochote duniani kinachoweza kusonga karibu na jua?
La.
Mbona? Ni joto sana. Kitayeyuka. Kwa hiyo, Mungu ametengeneza kipimo maalum cha umbali wa jua kutoka kwa wanadamu. Amefanya kazi maalum. Mungu ana kiwango cha umbali huu. Vile vile, kuna ncha ya kusini na ncha ya kaskazini za dunia. Kuna nini katika ncha ya kusini na ncha ya kaskazini? Kote kuna mito ya barafu. Wanadamu wanaweza kuishi juu ya mito ya barafu? Inafaa kuishi kwa wanadamu?
La.
La, hivyo hutaenda huko. Kwa vile huendi katika ncha za kusini na kaskazini, mito ya barafu itahifadhiwa na itaweza kufanya wajibu wake ambao ni kudhibiti hali joto. Unaelewa? Ikiwa hakuna ncha za kusini na kaskazini na jua linawaka juu ya dunia kila wakati, basi watu wote juu ya dunia watakufa kutokana na joto.
Je, Mungu hutumia tu vitu hivi viwili kudhibiti hali joto? La, hatumii tu vitu hivi viwili kudhibiti hali joto inayofaa kuishi kwa wanadamu. Pia kuna kila aina za viumbe vyenye uhai kama vile nyasi juu ya mbuga za malisho, aina mbalimbali za miti na kila aina ya mimea iliyo ndani ya misitu. Vinafyonza joto la jua na kusanisi nishati ya joto ya jua kurekebisha hali joto ambayo wanadamu wanaishi ndani. Pia kuna vyanzo vya maji kama vile mito na maziwa. Sehemu ya juu ya mito na maziwa si kitu kinachoweza kuamuliwa na yeyote. Hakuna yeyote anayeweza kudhibiti kiasi cha maji yaliyo juu ya dunia, wapi maji hayo yanatiririka, mwelekeo wa kutiririka huko, wingi wa maji hayo au spidi ya mtiririko huo. Mungu pekee ndiye ajuaye. Vyanzo hivi mbalimbali vya maji, yakiwemo maji ya chini ya ardhi na mito na maziwa yaliyo juu ya ardhi ambayo watu wanaweza kuona, yanaweza pia kurekebisha hali joto ambayo wanadamu wanaishi ndani. Zaidi ya hayo, kuna kila aina ya uumbaji wa kijiografia kama vile milima, tambarare, korongo kuu na ardhi ya majimaji wa uumbaji huu mbalimbali wa kijiografia na sehemu zao za juu na ukubwa, vyote vina umuhimu katika kudhibiti hali joto. Kwa mfano, ikiwa mlima huu una nusu kipenyo cha kilomita 100, kilomita hizi 100 zitakuwa na athari ya kilomita 100. Lakini kuhusu safu za milima na korongo kuu ngapi kama hizo ambazo Mungu ameumba juu ya dunia, hili ni jambo ambalo Mungu amelifikiria kabisa. Kwa maneno mengine, nyuma ya kuwepo kwa kila kitu kilichoumbwa na Mungu kuna hadithi na pia ina hekima ya mipango ya Mungu. Tuseme, kwa mfano, misitu na kila aina ya mimea, sehemu ya juu na ukubwa wa sehemu ambamo vinakuwa haviwezi kudhibitiwa na mwanadamu yeyote, wala mwanadamu yeyote hana usemi wa mwisho kuhusu vitu hivi. Kiasi cha maji ambayo vinafyonza, kiasi cha nishati ya joto ambayo vinafyonza kutoka kwa jua pia haviwezi kudhibitiwa na mwanadamu yeyote. Vitu hivi vyote viko katika eneo la kile kilichopangwa na Mungu alipoumba vitu vyote. Ni kwa sababu tu ya upangaji wa makini, fikra na utaratibu wa Mungu katika vipengele vyote ndiyo mwanadamu anaweza kuishi katika mazingira yaliyo na hali joto ya kufaa hivyo. Kwa hiyo, kila kitu ambacho mwanadamu anakiona kwa macho yake, kama vile jua, ncha za kusini na kaskazini ambazo watu mara nyingi husikia kuzihusu, vile vile viumbe mbalimbali vilivyo hai juu na chini ya ardhi na ndani ya maji, na sehemu za juu zenye misitu na aina zingine za mimea, na vyanzo vya maji, mikusanyiko mbalimbali ya maji, kuna kiasi gani cha maji chumvi na maji baridi, kuongezea mazingira mbalimbali ya kijiografia. Mungu hutumia vitu hivi kudumisha hali joto ya kawaida kwa kuishi kwa mwanadamu. Hii ni thabiti. Ni kwa sababu tu Mungu anafikira kama hizi ndiyo mwanadamu anaweza kuishi katika mazingira yaliyo na hali joto ya kufaa hivyo. Haiwezi kuwa baridi zaidi wala joto zaidi. Sehemu zenye joto zaidi na ambapo hali joto inazidi kile ambacho mwili wa mwanadamu unaweza kuzoea, Bila shaka hazijatayarishwa na Mungu kwa ajili yako. Sehemu zenye baridi zaidi na ambapo hali joto ni ya chini zaidi, sehemu ambazo punde tu wanadamu wanapowasili zitawafanya wagande sana baada ya dakika chache mpaka wasiweze kuzungumza, ubongo wao utaganda, wasiweze kufikiri na hatimaye watakosa hewa. Sehemu kama hizo pia hazijatayarishwa na Mungu kwa ajili ya wanadamu. Haijalishi ni aina gani ya uchunguzi wanadamu wanataka kufanya, au kama wanataka kuvumbua au wanataka kutengua mipaka hiyo, haijalishi watu wanafikiria nini, hawataweza kamwe kuzidi mipaka ya kile ambacho mwili wa mwanadamu unaweza kuzoea. Hawataweza kuondoa mipaka hiyo ambayo Mungu alimuumbia mwanadamu. Hii ni kwa sababu Mungu aliwaumba wanadamu, na Mungu anajua bora zaidi ni hali joto gani mwili wa mwanadamu unaweza kuzoea. Je, wanadamu wenyewe wanajua?
La.
Mbona unasema wanadamu hawajui? Ni mambo gani ya upumbavu ambayo wanadamu wamefanya? Je, hakuja kuwa na watu wachache ambao kila mara wanataka kushindana na ncha za kaskazini na kusini? Kila mara wanataka kwenda huko kumiliki ardhi hiyo ili waweze kukita mizizi na kuiendeleza. Je, hiki si kitendo cha kujiangamiza? Tuseme umechunguza kikamilifu ncha za kusini na kaskazini. Lakini hata kama unaweza kuzoea hali joto hiyo, unaweza kuishi hapo na unaweza kuendeleza mazingira ya kuishi na mazingira ya kuendelea kuishi ya ncha za kusini na kaskazini, itamfaidi mwanadamu kwa njia yoyote? Je, utafurahi ikiwa barafu ya ncha za kusini na kaskazini itayeyuka? Hili ni la kushangaza. Ni kitendo cha upuuzi. Wanadamu wana mazingira wanayoweza kuendelea kuishi ndani, lakini hawawezi tu kukaa hapa kimya na kwa uangalifu, na wanapaswa kwenda wasikoweza kuendelea. Kwa nini ni hivyo? Wamechoshwa na kuishi katika hali joto hii ya kufaa. Wamefurahia baraka nyingi sana. Mbali na hayo, haya mazingira ya kuishi ya kawaida yameharibiwa kiasi sana na wanadamu, hivyo wanaweza basi kwenda kwa ncha ya kusini na ncha ya kaskazini ili wafanye madhara mengi zaidi au kujihusisha katika kusudi fulani ili waweze kuwa watangulizi wa aina fulani. Si huu ni upumbavu? Hivyo ni kusema, chini ya uongozi wa babu yao Shetani, wanadamu hawa wanaendelea kufanya kitu kimoja cha upuzi baada ya kingine, wakiharibu bila hadhari na kwa utukutu makao mazuri ambayo Mungu aliwaumbia wanadamu. Hili ndilo Shetani alifanya. Zaidi ya hayo, kwa kuona kwamba kuendelea kuishi kwa wanadamu duniani kuko katika hatari kidogo, watu wengi sana wanataka kutafuta njia za kuenda kuishi juu ya mwezi, kutafuta njia ya kuondoka kwa kuona ikiwa wanaweza kuishi huko. Hatimaye, ni nini kinakosekana huko?
Oksijeni.
Je, wanadamu wanaweza kuendelea kuishi bila oksijeni? Kwa vile mwezi hauna oksijeni, si mahali ambapo mwanadamu anaweza kuishi huko, ilhali mwanadamu anaendelea kutaka kwenda huko. Hii ni nini? Ni kujiangamiza, sivyo?
Ni mahali pasipo na hewa na hali joto haifai kwa kuendelea kuishi kwa mwanadamu, hivyo hapajatayarishwa na Mungu kwa ajili ya mwanadamu.